Wanaofahamu ya kwamba ni kwa neema ya Bwana siku ya leo wako hai, wako hivyo walivyo, wasimame wamchapie Yesu makofi, waseme asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako Yesu. Mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono. Usikae neno mwambie kae. Mbona unachoma? Mshike jirani yako mkono. Haya, tazama usoni, mwambie hongera kukaa ndugu yangu siku ya leo. Alafu mwambie hivi, rafiki, unajua nini? Yesu ananipenda si kwa ajili ya mali wala utajiri, bali ni neema yake. Na hivi unavyoniona, sijivunii kitu kingine, najivunia damu ya Yesu. Unaweza kuketi. Haleluya. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha
Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka.
Sema Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Eh.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Ngapi wanampenda Yesu siku ya leo? Halo. Usiku nilikuwa kwenye zoezi la kuvuka. Ah, nimemshangaa Mungu wangu kwa sababu asubuhi ya leo tena nimerejeshewa uzima. Sasa wakati nilikuwa ninatafakari hili zoezi lilikuwaje, nimemshangaa Mungu. Naingia kwenye eneo ambalo hukutegemea watu unatoka ukiwa safi. Wangapi walikuwa kwenye zoezi la kufa usiku wa leo? My brother, si usiku ulikuwa kwenye zoezi la kufa. Wakati umelala ulijua kinaendelea nini? Kumbe na nyinyi mlikuwa kwenye zoezi kama langu. Ashukuriwe Bwana ametupa uzima na uhai. Kuna watu wanalala hapo wanapitiliza, ndio hatuna sifa za kufika siku ya leo, lakini ni huruma za Bwana, ndio maana tuko hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, sema umependelewa na wewe kufika leo kumbe. Haleluya. Yaani kama hakuna mahali ambapo unaweza kufurahi, kama unashindwa kufurahi kanisani, basi una matatizo. Kama niko mahala pa kufurahi, sema amen. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Acha yote yapite, acha yote yaende, Yesu achukue nafasi ndani ya mioyo yetu. Vyovyote tulivyo, chochote ulicho, hakuna kitu kingine cha kuweza kufanya, hakuna kingine cha kuweza kutoa, hakuna kingine cha kuweza kusema, ni kusema Bwana asante kwa sababu niko hivi nilivyo. Juzi nilikuwa nikiongea na rafiki yangu, tukiongea habari tu za maisha, namwambia na najua na wewe una watoto. Nasikia Mr. Kaila, yaani kale jamaa kanakoimba hapa kwaya ni mtu mwingine tofauti na wewe. Wazazi wote wenye watoto, hata baba askofu Richard ni mtu mwingine tofauti na wewe. Wewe tuma maombi ili azaliwe. Mungu ana mpango na kila mmoja. Mungu ameleta neema tu kwa wewe kupitia hao watoto ukawazaa, lakini Mungu ana mpango na maisha yao hao watoto, na kila mmoja Mungu ana makusudi naye. Amewekeza kipawa na karama tofauti kwa kila mtu kwa makusudi aliyomletea duniani. Halo, una nafasi yako ya kusimama wewe kama wewe, na tunapokuja kanisani tunasimama kama sisi, maana ile siku tutasimama kila mmoja mbele ya kiti cha enzi. Glory haleluya, glory haleluya. Sasa nakwambia kitu hiki zamani kidogo, kwani nikwambia, unajua umri wetu uliofikia, unajua ukianza kufikia Ya miaka ya kuanzia karibia 50 unapaswa uanze kupunguza baadhi ya vyakula. Tulienda sehemu wakawa wametupatia soda, nilikuwa nimekunywa soda moja, tukaenda sehemu nyingine nikakataa soda. Kama mimi nikitoa nimejisikia vibaya. Nikamwambia hapana. Maisha tunayoyaishi wapendwa sio kama ya zamani, si ndio? Kina mama mlioko hapa, kina baba mlioko hapa, unang'ang'ania chips, hizo chips haziko vizuri. Unajiua. Kila mtu hapo unang'ang'ana na ile inaandika sijui extra, sijui energy. Wazee wetu hawakula energy. Wazee wetu walikunywa maziwa na uji wa mihogo, uji wa mahindi usio na sukari, walikuwa wanaongeza wanga, ndio maana walikuwa na nguvu zaidi yetu sisi. Sasa nimekasirika kwa sababu mnapenda chips. Kwamba nikwambie, Mungu atupe neema tufanye kitu kwa hawa watu. Lakini iko hivi, hawa wana maisha yao na mipango yao. Watoto wetu tuwaelekeze kwa Bwana, tuwasaidie, kwa sababu hao kuna kusudi wameletwa na Mungu alikamilisha hapa duniani. Mzazi ana wajibu wa kufanya kitu kwa ajili ya mtoto. Amen. Hello. Sasa asubuhi leo ninasikia kusema hiki kitu tumehamishwa. Kama andika somo tumehamishwa. Kichwa cha somo kinasema tumehamishwa. Hicho kitu nasikia kusema na wewe siku ya leo, alafu tuombe Mungu tuende nyumbani. Amen. Tumependelewa na Mungu kufika siku ya leo. Sema amen. Hallelujah. Mungu anatupenda kwa upendo wa ajabu sana. Tumehamishwa. Somo letu nasema tumehamishwa. Niseme tu maneno machache uelewe vizuri. Kuhamisha ni kutoa kitu sehemu moja kwenda sehemu nyingine tofauti na pale kilipokuwa mwanzoni. Oh, tunapookoka tunahama. Hatuhami katika hii dunia. Hatubadiliki rangi zetu, hatubadiliki sura zetu. Tutakuwa hapa hapa duniani. Tutashirikiana na watu wale wale tuliokuwa tunashirikiana nao zamani. Tutafanya kila kitu hapa hapa duniani. Lakini kwa nini tunasema tumehamishwa? Tunakuwa zaidi ya mambo haya ya kawaida. Tunahamishwa katika kitu hiki. Tunapookoka tunahama aina fulani ya maisha na mfumo mzima wa uendeshaji wa hayo maisha. Kwa hiyo hatuhami kimwili, tunahama aina fulani ya maisha na uendeshaji wa yale maisha. Pamoja? Hello? Tunaposema tumeokoka, tunahama. Sasa iko hivi. Duniani kuna nguvu mbili zinazofanya kazi. Na hizi nguvu inategemeana na mtu amefanya uchaguzi wa namna gani. Hizi ndizo nguvu zinazoendesha dunia. Usione ajabu, niliona mtu mmoja Tabora ana Prado, lakini ameambiwa aendeshe ile gari akiwa hana viatu, yuko peku peku. Ana nini? Yuko peku peku. Nini kimemwamrisha afanye hivyo? Kuna ufalme fulani anaotumikia na ule ufalme umemwambia afanye hivyo. Anaishi kwa kuendeshwa na huo ufalme. Anafanya mambo kwa kuendeshwa kufuata ule ufalme. Kwa hiyo utamwona ana heshima, utamwona akavaa vizuri, utamwona anapendeza, lakini kinachomwendesha ni kitu kingine. Na tulivyokaa hivi, kila mmoja humu ndani kuna nguvu inayomsaidia na kuna nguvu inayomwendesha. Lakini leo kuingia kanisani hakumaanisha kwamba tunaweza kukaa kanisa moja, tukawa na nia moja, tukawa na Mungu mmoja, tukawa tuna lengo moja. Inategemeana na uchaguzi anaofanya mtu. Geukia jirani yako muulize, mpendwa, haujahama huko hapa hapa tu ulipo. Kwa hiyo yule ndugu aliambiwa asivae viatu, lakini alikuwa anavaa viatu. Kwa hiyo anaendesha gari akiwa peku peku. Ndugu mwingine alikuwa yuko hapa. Yeye anajenga nyumba nzuri. Akaambiwa usilale kwenye ile nyumba. Wewe kajenga kanyumba kingine kadogo. Kwa hiyo Mchana wageni wakifika anakuwa yuko mahala pake, lakini kuna kajumba kengine kadogo kanyasi kamviringo na nyasi, alafu mle ndani kuna kitanda. Kwa hiyo ikifika saa 6 za usiku, saa 5 watu wamelala, anaamka yeye anaenda kulala na kidio, ashaleta hotuba. Ni nini ambacho kinafanya kazi duniani? Kuna nguvu za aina mbili. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inaitwa supernatural power, nguvu ambayo iko juu ya vitu vyote, inayowezesha vitu vyote kuwapo, iliyotamka ardhi ikatokea, iliyotamka ukatokea mlima Kilimanjaro, mlima Everest, ikatokea bara la Antarctic, ikatokea Pasifiki. Hiyo nguvu iko juu ya nguvu zote, na hii nguvu inategemea na uchaguzi wa mtu. Lakini kuna nguvu ya pili ambayo ni nguvu inayoendesha dunia yote na watu wanaokaa wanafanya uchaguzi wa kufuata hiyo nguvu. Hii inaitwa nguvu ya shetani. Shetani yupo kanisa, shetani yupo, mapepo yapo, wachawi wapo, waganga wapo, mizimu ipo, majini yapo. Duniani kuna vitu vya aina hii. Wapo watu wanafuga majini. Halo, hebu soma Efeso 2. Ile ya kwanza ni waraka wa kitabu cha Efeso. Hiki ni kitabu cha kanisa la Efeso ambayo Mtume Paulo aliandikia kanisa la Efeso. Maana ya Efeso ni uzuri au kutamaniwa. Efeso maana yake ni uzuri au kutamaniwa, na ni miongoni mwa nyaraka zinazosifu kanisa hili ambazo kwamba kanisa lilivyokuwa liko vizuri sana, na lilikuwa limeenda vizuri. Sasa Paulo anawakumbusha hawa watu, na sisi leo tunataka kukumbushana tu maneno machache kwa somo letu linalosema tumehamishwa. Anasema hivi, Paulo anawaambia Waefeso, nanyi Waefeso, kama hivi ameandika kwa watu wa Nyakato akasema, nanyi watu wa Nyakato mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa anga, roho yule anayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi. Naomba uweke koma hapo kidogo, hapo weka pause hapo kidogo. Anasema hivi, kuna mfalme wa anga, sema mfalme wa anga. Kuna mfalme wa anga anayefanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kila eneo unaloliona hapa duniani lina mtawala anayemiliki hilo eneo na anayeshughulika na hilo eneo. Yesu anasema mtu mwenye silaha anapokuwa analinda nyumba yake, akatokea mtu mwingine mwenye silaha na nguvu zaidi ya yule mtu, anamteka na anamnyang'anya silaha alizonazo, yule mtu anakuwa chini ya himaya yake. Kwa kuna himaya katika ulimwengu wa giza wa kiroho. Paulo anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo hapo zamani mlizienendea kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule anayetenda kazi kwa wana wa kuasi. Siku moja nilikuwa nikimwambia askofu pamoja na ndugu yangu Isaya, kuna mzee mmoja alikuwa Msukuma, alikuwa na mfugaji wa ng'ombe anaolinda, na ikawa ng'ombe wake wameenda kulisha shamba la mtu, wakakamatwa wale ng'ombe, wakapelekwa kituo cha polisi. Wafikisha kituo cha polisi wale ng'ombe, polisi walijitahidi sana kuwaswaka wale ng'ombe mpaka wanafikia, maana kuna zizi lile eneo, ili waingie kwenye lile zizi la kituo cha polisi, hakuna ng'ombe aliyeingia. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 imeshindikana, wakaamua kuwalilia pale nje. Kale kazee kapigiwa simu kakaja, kalipofika kakaongea tu maneno ya Kisukuma, sijui kalisema ng'ombe wenyewe shuti wakaingia ndani. Yule jamaa aliyekuwa amelishiwa shamba lake ambaye ameenda kushtaki, alipoona ule mkwara tu peke yake akawa amenyooka. Akamwambia askari, mheshimiwa, mimi hii kesi siendelee nayo, nimemsamehe tu huyu bwana. Kuna falme zinafanya kazi. Kuna watu usiwaone wanakwambia hautalala, kweli hautalala. Jirani yako mwambie vipi, una hirizi una Na nguvu za Mungu. Halo? Halo? Sio katika Kristo Yesu tumehamishwa, sema amen. Unajua ndugu zetu maskani, kama yuko hapa, mimi ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo ninawaeleza ukae vizuri, wewe umehamishwa. Najua tena wanapenda ile habari, si unaelewa? Kwa kitu akakataa. Na usije kagopa. Yule jamaa sasa, mimi nimemsamehe tu naenda. Sija akasema haiwezekani. Anatuma watu. Hizo ng'ombe zikitoka hapa milioni 4. Kazee kakaambiwa mkuu amesema milioni 4. Hakuna tabu. Kanaongea kama kashamba fulani, lakini ni kapara mweneo fulani. Unaweza kukaa na mtu kanisani unamwona ametulia, lakini ni mtaalamu eneo fulani. Halo? Sema tumehamishwa. Biblia inasema alituokoa akatuhamisha. Tulikuwa huko. Katika kaondoka akaenda akatafuta ile hela. Kulikuwa na boda wanayemtumia kwenda kuchukua zile pesa. Boda akapigiwa simu, akaenda akachukua milioni ngapi? Milioni 4. Kaleta, leta zile pesa. Wakagawana. Kile kazee kakaondoka. Saa 12 asubuhi OCD anatoka baridi, anakaribia nyumba yake, chini, presha imepanda, kisukari sijui kinaendaga wapi. Ghafla hoi hospitalini. Yule boda aliyeleta zile pesa saa 3 chini. Askari ambaye alikuwa ndiye amechukua zile pesa kupeleka kwa mkuu, alipoona ile habari saa 4 wale watu wawili wote wamekufa. Maskari anapiga simu, mzee uko wapi mzee? Sema kwani kuna nini? Mzee uko wapi? Bado mnataka zingine tena? Oh, mzee hapana, watu waambie uko wapi? Anaogopaga polisi, hazijawatosha niwape zingine. Ah, mzee tuambie uko wapi? Kambembeleza, ako hapa chini. Wakaenda na zile hela. Mzee chukua zile za kwani kuna nini? Simu uliomba akawapa. Falme zinafanya kazi. Paulo anaandikia kanisa la Efeso anasema, nanyi zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu na matendo yenu na haya mambo mliyafanya kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Lakini Biblia inasemaje? Na mwandike pointi, tunahama toka nguvu za giza. Afunika hii pointi, tunakuwa mbali na kuonewa na nguvu za giza. Hapa juu tunahama toka nguvu za giza, tunakuwa mbali na kuonewa na nguvu za giza, uchawi, mizimu, majini na ndoto mbaya. Sasa utaandika hapa, tutasoma Kolosai 1:13. Biblia inasema hivi, alituokoa akatutoa katika ufalme wa nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tulitoka katika huo ufalme wa kutumia majini, tulitoka katika ufalme wa mizimu, ufalme wa kichawi, tumeingizwa katika ufalme mwingine. Kwa tunaposema tumehamishwa, tumehamishwa mfumo mzima wa uendeshaji wa maisha yetu. Hii ni kwamba kama zamani tulikuwa tunaendesha maisha yetu, biashara zetu, tunaweka hirizi, kazi zetu, nyumba zetu, tunaleta waganga wanazindika, tunahama huo mfumo, tunaingia mfumo mwingine. Baada ya kuweka hirizi, tunapiga maombi kwa jina la Yesu Kristo, tunatakasa kazi zetu. Baada ya kuleta wachawi kuzindika nyumba zetu, tunaita wachungaji wanafanya maombi, tunazungushia damu ya Yesu.
Amina.
Cha ajabu ni kwamba tuna watu kanisani hawajahama. Kwa sababu mimi ni mwalimu, tutajifunza kwa kifupi tutakapofikia leo. Nataka utoke na kitu unaelewa. Tunaposema tumeokoka, tunahama mfumo mzima wa uendeshaji wa maisha wa kidunia. Nikisema mfumo mzima wa uendeshaji, ndio kama mfano huu niliokupa. Niliwahi kuwa na ndugu mmoja kanisani, kijana mdogo, wakafiwa mtoto. Fiwa mtoto, mimi nimeenda pale kanisani, tumefika kwenye pale nyumbani, tukaanza pale ibada. Yule kijana mtoto amekufa usiku, asubuhi akapotea pale nyumbani, kaondoka.
Mtoto yuko wapi? Katoka. Ni mshirika anakuja kanisani. Pastor, tuna washirika ambao hawajahama. Wapo kanisani lakini kwa uhalisia hawajahama. Sasa nauliza, anaenda wapi? Sasa ameenda kule. Atakuja saa 9 anarudi. Tunafanya mazishi, tunamaliza. Baada ya siku 2 anatokea ananiambia, unajua mchungaji, nilikuwa nimeenda kwa wataalamu kuangalia huyu mtoto wangu alikuwa amekufa. Tulienda kwa waganga. Sasa ule ufalme unakuwa na vita juu yetu. Shetani anaanza kuleta vita, na shetani anapokuja na vita, vita aliyopigana na wewe mwaka jana sio vita anayokuja nayo mwaka huu. Mwaka huu anakuja na vita nyingine, mwaka kesho atakuja na vita nyingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kubadili mbinu za mapambano. Sikiliza, wana wa Israeli walikuwa na mtesi mmoja ambaye ni taifa la Palestina. Unapoona mpaka leo ile Hamas na wale wa Hezbollah, wale watu hawajaanza leo ugomvi. Kabla Yesu hajazaliwa, Palestina wamekuwa na wadui. Kipindi cha nyuma baada ya Joshua kufa, wanainuka waamuzi. Samsoni akiwa mwamuzi wa Waisraeli, kulikuwa na vita. Wakati wamefika mfalme Sauli anatawala, Wafilisti walikuwa na vita. Sasa walivyokuwa wakiwaendea wana wa Israeli, walikuwa hawaendi kwa staili moja. Kuna mahala walikuwa wakienda wanawavizia, na kuna mahala walikuwa wakigeuka, baada ya kuwavizia wanakuja kundi zima. Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Baada ya kuwa pamoja na wana wa Israeli, kila vita waliopanga na Wapalestina, Waisraeli walishinda. Tunafahamu historia ya dunia. Taifa la Israeli halikuwa hivi lilivyo. Baada ya kusahau matendo makuu ya Mungu, Mungu aliwatawanya wakatoka katika nchi yao wakaenda mbali. Miaka ya nyuma Umoja wa Mataifa ukakaa ukasema tutawapa Uganda ili iwe taifa. Waisraeli wakakataa kwa sababu nchi ya ahadi ni Yerusalemu. Wakarudi pale mwaka 1948 wakaanza kununua, wakapata kaeneo kadogo pale Tel Aviv, wakanunua kwa Waarabu gharama kubwa, wakaendelea wakakomboa nusu ya Yerusalemu. Waisraeli wakainuka, Wapalestina wakainuka, wakaanza vita. Walipoanza vita, Waisraeli wakashinda. Mkono wa Bwana unapokuwa uko juu yako, hakuna anayeweza kuinuka, hakuna anayeweza kuinuka. Wakashinda. Haikuanza leo. Sasa kipindi kile cha nyuma wakasema hawa watu ni wa milimani, kwa sababu hiyo tupange vita mabondeni. Mbele shetani hajaacha kutufuatilia. Shetani hajachoka kutufuatilia. Kila siku ana mbinu mpya anazozipanga kwetu. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Jirani yako mwambie tumehamishwa mpendwa. Naomba sasa kila mtu amshike mkono jirani yake. Mimi napenda tu tunafundishana. Shika jirani yako mkono afu mtazame usoni. Mwambie mpendwa, tumehamishwa kwenye uongo. Mwambie na usengenyaji na machungu. Tumehama huko kwenye ushirikina, kuvaa hirizi, tunavaa damu ya Yesu. Alafu muulize swali, vipi mpendwa, uko hapo au bado uko? Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Kwa shetani anabadili mbinu, anakuja kivingine. Sasa kuna jambo la msingi na la muhimu sana, na uandike jambo la msingi na la muhimu kufanya mbinguni. Jambo la msingi na la muhimu kufanya, tunapaswa kujilinda. Sema kujilinda. Yaani kujilinda ni kitu cha muhimu sana. Jambo la msingi na la muhimu tunalopaswa kufanya kila mtu baada ya kuhamishwa kutoka kule ni kujilinda. Sasa tunajilinda na nini? Hapa chini unaweza kuandika tunajilinda na utu wa kale usirudi tena ndani yetu. Tunajilinda na utu wa kale usirudi tena ndani yetu. Andika waraka wa kwanza Yohana 5:18, anasema ya kwamba tunajilinda tusitende dhambi. Kwa sababu ya muda wetu hatutasoma. Jambo la msingi na la muhimu tunalopaswa kufanya ni kujilinda. Tunajilinda na utu wa kale usirudi ndani yetu. Sasa hapa nataka niongee kidogo, alafu tutaelewana vizuri. Wapendwa, katika hili eneo la kujilinda ndo kuna tatizo. Kanisa tumejisahau.
Na utu wa kale umerudi tena. Watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni, tumefika sehemu tumejisahau kama tunasafiri, tumefika sehemu tumejisahau kama tumehamishwa, na ule utu wa kale umerudi ndani yetu. Yesu anasema katika Mathayo 13:25 ya kwamba watu walilala, na baada ya kulala akaja adui akapandikiza magugu katika shamba. Mimi na wewe ni mashahidi, na hata wewe ni shahidi wa nafsi yako. Unajua leo hakuna utofauti wa mtu aliyeokoka na mtu wa kidunia. Halo? Hapa ni pagumu kidogo, tuongee taratibu. Tumehamishwa, sema tumehamishwa. Lakini tumejisahau, tutafika mbinguni. Kuna vita ipo, tunapigana vita kila kukicha, lakini hapa kanisa tumejisahau. Utu wa kale umerudi. Jambo la msingi ni kujilinda. Sisi ni wanadamu, tunaishi katika dunia iliyoanguka, hatuishi mbinguni. Tunakoseana sisi kwa sisi, tuna mapungufu kama wanadamu, lakini pamoja na hayo yote, kuna mahala ambapo tunakwenda. Tumetoka eneo moja, tumehama mfumo fulani wa maisha, tumeingia kwenye mfumo mwingine. Lazima tujilinde kufuatana na taratibu za mfumo wa lile eneo ambalo tumehamia. Kanisa tumehama kutoka huko. Leo hatuna utofauti wa mtu aliyeokoka na mpagani. Kama ni matusi, hapa kuna huko. Nakuta watu waliokoka wanatoa matusi. Hello? Mgeukie jirani yako mwambie ni wewe, usijifanye werevu. Leo kama kuna wasengenyaji wamo makanisani. Tumejisahau, adui amepanda magugu. Kama kuna wanafiki wakubwa wamo kanisani. Nilikuwa nikifuatilia unafiki. Ukiangalia, nilikuwa nasoma kitabu kimoja, ile ni dictionary ya lugha ya Kiingereza, lakini ina maneno machache, visawe vya inapanua kwa mbali. Inasema hivi, ni mtu anavaa sura fulani, sura kama ya mtu mwingine, halafu anasimama eneo, ana act sura ya yule mtu. Yaani anachukua picha ya mtu asiye rasmi, alafu yeye anachukua ile picha ndio inakuwa ya kwake. Kwa hiyo ukimwona ni yeye, lakini amechukua picha ya mtu. Hii ndio anasema unafiki. Sasa nikaangalia kwenye vile visawe, anasema wanaita synonyms. Anasema hivi, ni sawa na mtu aliyekuwa akipanda kwenye jukwaa, halafu anaigiza sauti za wanyama au sauti ya mtu wakati yeye sio mnyama au dudu. Huo ndio nini? Hypocrisy. Wagiriki wanaita hypocrite, yani unafiki, kuchukua picha ya kitu ambacho sio halisi. Katika kanisa leo unafiki umekamata. Tumejisahau na utu wa kale umerudi. Tunapokaa pamoja katika maisha ya kawaida, kwa mfano, wangapi wana majirani? Wangapi wanafanya kazi? Kuna changamoto kwenye kazi, kuna changamoto kwa majirani. Ni dunia tunayoishi. Namna gani tunavyoshughulikia hizi changamoto tunazokutana nazo katika ili eneo ambalo tunashughulikia hizi changamoto? Hapa ndipo ambapo utu wa kale unapata nafasi, unarudi. Hapa ndipo utu wa kale unapata nafasi na tunajisahau ya kwamba tumehamishwa. Leo unashangaa mtu aliyeokoka anapigana ngumi. Leo unashangaa mtu aliyeokoka anasikia kitu anasema hawawezi kunichezea mimi, hawanijui, nimetoka Kazura mimba. Haiwezekani, haiwezekani. Na wanafika mbali wanasema hivi, usione hata wachungaji wanahubiri hivi, na wao wana vitu vyao vinavyowasaidia. Tuna damu ya Yesu mbele. Kama umeshindwa ni wewe mwenyewe.
Tulitoka kule yasiweze kuja kwetu. Tunaporudi tunakaa chini, tunasema tumehamishwa. Kuna kitu kimoja hapa ambacho ni cha msingi sana. Naomba andike. Kuna utofauti wa watu waliohamishwa na watu wa dunia. Kuna utofauti wa watu waliohamishwa na watu wa dunia. Upentekoste una asili yake, una mipaka. Lazima kuwe na utofauti wa wababa waliookoka, waliohama na kina mama wa Kiebrania na kina mama wa kidunia. Lazima kuwe na utofauti wa vijana wa Kiebrania na vijana wa kidunia. Lazima tuwe na utofauti wa mabinti walioko kanisani na mabinti walioko nje. Nini ninachokisema? Tumehamishwa, tumetoka huko. Kuna namna tunayopaswa kuendesha maisha na utaratibu wa huu ufalme. Hello? Hello. Mwambie tumehamishwa. Hebu muulize vizuri, umehama kweli mpendwa? Wapendwa, tunahitaji tuone utofauti. Leo kuna watu wako kanisani hawataki suluhu. Mkikosana ugomvi hauishi. Okay. Nakuja tujifunze siku moja kujitambua na kujikubali. Kila mtu ana madhaifu yake hapa. Kila mtu ana madhaifu yake. Yaani lazima ukubali. Mungu alikuumba wewe ni muongeaji, unaweza kuwa unaongea unapitiliza watu wanakwazika. Usijikatae, una sababu zako kuwa muongeaji. Mwekee jirani yako mwambie, vipi mpendwa, upo? Halo? Na kuna wengine ni wakimya. Na yule mkimya Mungu alimleta kwa makusudi. Sasa tunapojifunza kujitambua na kujikubali, tutafika sehemu hata mtu akikwambia umenikwaza useme nisamehe. Hatutafuti ushindi, tunataka kwenda mbinguni. Sema amen. Leo watu tumesahau wakale umerudi. Watu hawana suluhu. Sema hivi, kuna kazi tunafanya. Tunakutana na changamoto. Jamani, namna ya kutatua changamoto zetu na watu wengine lazima iwe tofauti na dunia. Kuna wakati mwingine ambapo hakuna sababu za kutafuta ushindi. Ngoja nikwambie, utofauti huu haupo kwa kusema. Tunataka tuone mabinti zetu wakisimama kumtukuza Bwana, hata mavazi yao yanaonyesha hawa wako kwa Yesu, sio wa kidunia. Kuna vitu watu wengine vijana watafanya, lakini wewe hautafanya. Kwa sababu gani? Umehamishwa. Acha wavae minisketi, acha wavae nguo za kupasua, acha wavae bananyonyo, acha wavae sijui nguo zimeteremka, lakini wewe ni Mpentekoste, umehamishwa. Tuna asili yetu. Na leo dunia umevamia kanisa, dunia umerudi leo kanisani kwa nguvu. Hatutakubali misingi iharibike katika jina la Yesu. Baba, wakati Yesu amemaliza kujenga hekalu, vijana walishangilia, wakacheza, wakaruka, hekalu limemalizika. Lakini wazee waliokuwa wameketi mahala pale walianza kulia machozi. Walipokuwa wanalia machozi, vijana wanawauliza, mbona mnalia machozi wakati tunafurahia hekalu limekamilika? Wazee wakasema, ni kweli hekalu limejengwa, kila kitu kiko sawa, lakini misingi yake haikuwa hii. Tunasema hivi, tuna misingi yetu, tuna asili yetu, tumehama. Watu kanisani wanataka watabiriwe. Kama hapa ningekuja niseme kuna mtu ana shida hii na hii, watu wangekuwa makini sana. Na kuna wengine mko hapa, mnamaliza ibada ikiisha, mnaenda kwa manabii. Msikilize vizuri. Wewe ndiye ninayekwambia wewe. Wewe huyo huyo. Ibada imeisha huko hapa sisi umekaa. Lakini ikiisha hapa unakwenda. Kuna mtu mmoja yuko hapa. Bwana ananiambia acha mikwara hiyo. Sikiliza. Lazima tuambie watu tumehamishwa na kuna mahala tunakwenda. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tukatae usengenyaji, tukatae uzinzi, tukatae uchafu wa kila aina. Lazima kuwepo tofauti wa mama aliyeko kanisani na mpagani. Kina mama, masengenyo hayafai. Siku moja nikawaambia watu sehemu fulani, watu wanakusanyika kuomba. Vikundi la maombi. Kabla ya kuomba wanaanza kumsema mtu fulani, ulimuona Jumapili anavaaga kwa nguo kake, yaani kampauko hapo hapo tu. Wanaongea, ukimaliza halafu wanaanza hatumsemi, lakini Mungu atusaidie. Sasa hapo ndipo sasa wanaanza twakuabudu hivi, tunamwabudu Mungu. Jifanye sasa, Nikupe cheo ambacho wewe huwezi kuwa nacho, lakini sasa jichukue wewe ni Mungu sasa. Sema tu. Sasa uwe Mungu wewe. Na uwe Mungu. Sasa hauna hicho cheo, lakini uwe Mungu. Watu wa namna hiyo hapo wanakuja. Kuabudu walikuwa wanasengenya. Wewe Mungu utaachilia wapo ushuke. Mwekeje nakomwambia usiwe kikwazo cha kufanya tusikutane na Bwana. Lazima kuwe na utofauti watu waliohama na watu wa kidunia. Sema amen. Glory, hallelujah. Kuja kanisani umekuja kumwabudu Bwana. Niliwaambia watu sehemu fulani hivi, nia yako ni nini? Kuna mama mmoja alikuwa kanisani. Yeye alikuwa ana shida moja. Tumetofautiana watu wetu kama vidole vilivyo eti. Sio hiki kirefu, hiki kifupi, hiki kigeni, si ndio? Sasa usijilinganishe na mtu, wewe tembea na ufupi wako huo huo, urefu wako huo huo. Kubali huo huo.
Amina.
Hamjanielewa vizuri. Yaani ni tembea na ufupi wako huo Okay, iko hivi.
huo.
Nikarudi na kuona labda umebadilika. Ukaenda kwenye mashindano ya paka wanakimbia na ukashindana ukakimbia, alafu mwisho wa mashindano ukageuka wewe kuwa mshindi. Unageuka kuwa paka mkubwa miongoni mwa paka waliokuwa wanakimbia. Kwa hiyo iko hivi. Kuna maisha ya kwako na maisha ya watu wengine. Ishi maisha yako. Jali kilichokutoa nyumbani na kukuleta hapa. Alafu mwambie Bwana, moyo wangu ninauelekeza kwako. Wewe tu ukutane na mimi. Usijishughulishe na mtu mwingine. Watu wanaojua kwamba wamehamishwa hawahimizwi kusifu, wanajihimiza wenyewe. Hawaambiwi cheza. Wao wenyewe wanajua aliyewatoa nyumbani akawaleta kanisani ni nani. Hawaangalii pembeni, hawaangalii kushoto, wanamwangalia Jehova. Hata wakisemwa hawana shida, hawana shida. Oh, kwa nini? Biblia inasema wana amani nyingi ndani ya mioyo yao. Watu wengi wamerudi kwenye dunia, wamejisahau. Mtu wa kale umepata nafasi. Sikiliza, ukisikia mtu amekusema achana naye, hajapunguza urefu wako, hajapunguza ufupi wako, hajabadilisha rangi yako. Kwa taarifa yako ni kwamba mke wako na watoto wako huwa wanakusema. Mke wangu yuko hapa na watoto nyumbani wako wananisema. Na mimi mwenyewe ninamsema yeye kwa watoto. Tunakaa hapo ananiambia baba, mama bana nilimuomba anunulie hiki akakataa. Alafu mama siku ile aligombeza, lakini mimi kwa hivi tulikuwa tunamsema sasa.
Hey.
Hello.
Hello.
Kija kwa mwambie ulikuja duniani kivyako, ishi kivyako. Tumehamishwa kutoka katika ulimwengu wa nguvu za nini? Tumeingia katika ufalme. Nia yako unapokuja nyumbani mwa Bwana ni kweli umekuja kumwabudu Bwana. Sasa yule mama alikuwa ni mrefu, nikisema mrefu naelewa. Yaani alikuwa anabadilisha mapigo kila wakati. Simeelewa sasa maana yake. Kina mama wanaharakisha kuitikia. Okay, basi hivyo hivyo kina mama. Kwa hiyo kila Jumapili lazima aje na pigo jipya. Sasa alikuwa na staili ya ajabu. Yeye anatoka anakuja ibada imeisha, afu anavaa kile kiatu anaita gonga snake au skuna. Kwa akiingia kanisa zima lazima mgeuke, mpende msipende. Maana ni ka ka ta ta. Kwa lazima apite mbele kule. Geuke jirani yako mwambie ndani yako una lengo gani kuwa huko ndani? Mtu wa kale umerudi. Kwa sababu mtu wa kale umerudi, ndio maana tunaona hakuna utofauti. Sikilizeni wapendwa, familia zetu tunakosana. Mimi na mke wangu, mimi ni mchungaji, naambia ukweli, huwa tunakosana na mke wangu. Mama askofu, ninyi mko mbinguni. Eti baba askofu mko mbinguni. Kuna wakati kunakuwa na muwasho kidogo, ndio maisha.
Ni kweli.
Kusimama hapa sisi ni neema ya Mungu.
Kweli.
Lakini tukikosana wanandoa, lazima tukumbuke sisi lazima tusuluhishe tofauti na watu wengine. Misingi yetu ni ya Kikristo. Na Mungu ametuweka kwa ajili ya kueleza ukweli. Tumehamishwa. Tusitake suluhu kwa mashangazi. Usitafute majibu ya ndoa zako kwa mama yako na baba yako. Biblia inasema mtu ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mume wake, watakuwa familia hii Na unaongozwa na neno la nani?
moja.
Tumehama huko. Michepuko tumetoka, lazima tuwe tumeokoka. Leo watu hawataki waambie ukweli. Sijui kama ninasema nini. Mama nataka niseme pokea nyumba haziji kwa staili hiyo bwana. Tunataka twende mbinguni, sema amen. Alituokoa akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza.
Ametuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ni kweli tutatokea msigano ndani ya nyumba, lakini tutakaa chini. Biblia inasemaje? Ukisoma Kolosai ile 3:16, sema neno la Kristo na lijae kwa wingi. Lazima tujawe neno. Halafu likisha jaa hili neno linatuongoza namna ya kusuluhisha. Linasema mkionyana kwa tenzi na zaburi, waimbaji msiwe na viburi, mkionywa kubalini, hakuna aliyekamilika.
Amina.
Amuitikie amina kwa sababu ni dozi hiyo. Halo, tumehama katika jina la Yesu. Vijana wetu lazima tujue tumehama. Nikaenda kwa pastor mmoja, nimekaa madhabahuni, kijana mmoja anaruka. Siku hizi unajua anaruka kweli. Na baba tupo pamoja. Na baba, Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, Bwana asifiwe. Vijana naye mwambie muitikie. Hamjaingia kwa baba, marufuku. Hizo sio baraka zenu. Machampioni, Bwana asifiwe. Wanandoa ni machampioni, wa baba ni machampioni. Halo.
Halo.
Sasa mwambie tunawahudumia wengine na Roho anatuhudumia na sisi.
Amina.
Naelewa vizuri. Kuna namna yetu ya kusuluhisha mambo yetu kama watu waliokoka. Mchungaji mmoja alikuwa na mke wake, wanaishi vizuri, ikatokea sintofahamu, nao ni wanadamu. Mama akasema mimi leo nafungasha mizigo yangu naondoka, sikai hapa. Akachukua mizigo. Na unajua ni Pentekoste. Unajua ukiwa vizuri na Mungu jamani, Roho wa Mungu anakuongoza mpendwa. Haleluya.
Amina.
Kusanya mizigo akaweka kwenye begi. Alipoweka kwenye begi, sema kabla sijaondoka kwanza nimshukuru Mungu. Na alikuwa na nyumba, ile nyumba ilikuwa na chumba kimoja. Kwa alikuwa amekata pazia. Si mnaelewa maisha ya mjini eh? Hapa ni kijijini. Kwa mnaelewa sasa. Kwa ni kapazia. Sebule na chumba hiyo hiyo, sebule chumba hiyo. Kwa akaweka mizigo pale. Mungu, nimechoka kwenye hii ndoa. Haiwezekani, naondoka Mungu. Sasa Bwana, naomba unitangulie. Wakati anasema unitangulie, kuna mshirika mmoja naye ndoa yake imewaka moto huko. Mama anakuja. Hodi mama mchungaji. Aliposikia hodi na lile begi, ilikuwa begi ukeleo, ikabidi alipige teke tu. Karudi kule ndani, karibu karibu. Alafu akabadilisha style. Karibu. Mama mchungaji, mimi nimekuja. Yaani mama mchungaji, nina shida kwenye ndoa yangu. Mimi naona ni heri niachike tu leo. Yaani huyu mwanaume sitaki kukaa naye. Mama mchungaji sema, unafanya vibaya. Usitoke, usitoke. Kaa, vumilia. Mungu anaweza. Anza kuchukua mifano mingine kwenye Biblia. Unajua, tuombee. Ana alimuita, sijui nani mganga, akaanza kumwambia mambo mengi. Yule mama anamsikiliza, akamwambia sasa, mama mchungaji, nimepokea ushauri wako. Na wewe mama mchungaji, ukae hapa hapo usitoke, wewe unatushauri hivi. Tunahudumia watu wengine na Bwana anatuhudumia. Sema amen. Lazima kuwe na utofauti wa watu walioko kanisani na watu wa nje. Wapendwa wanandoa mlioko hapa, nisikilize. Sasa hivi dunia inahangaika. Watu wanafunga ndoa, wanamaliza miezi 3 wanapeana talaka. Watu wa usajili wa ndoa, kesi za ndoa zimekuwa nyingi mahakamani na hata za wapendwa. Lazima tujitofautishe na dunia. Tulishahama huko. Tukubali kupokea mashauri. Unaelewa nasema nini? Tulipolala adui alipanda mbegu mbaya. Ndio maana magomvi yanakuja. Hatuwezi kusameheana. Tukigombana ugomvi hauishi. Kuna watu mko hapa leo, nataka tuombe toba mbele za Bwana. Kuna watu mko hapa, ukimwona mtu mwingine mlikosana naye unasikia ndani uchungu, lakini hutaki kumwambia. Huo ni unafiki. Namaliza kuhubiri, nitaondoka Bishop mchana. Kwa hiyo hamna shida. Hata ukasikwambie tu kweli. Geukia jirani yako muulize, una nani umemweka moyoni? Kuna watu wasalimiani na ni wapendwa wako hapa. Yaani wanapeana tu mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haraka haraka. Akifika kwa mpendwa mwingine ambaye ndiye zinapanda. Amina. Habari nyumbani. Acha unafiki. Tumehamishwa kutoka huko, tumemgeukia Kristo Yesu. Lazima tufanane na watu wanaoenda mbinguni. Na mtu akikukwaza mpendwa, funguka uwe wazi, mwambie mpendwa, umenikwaza, sijasikia vizuri, ila nimekusamehe.
Sio unakaa naye unasema, yaani fulani nikimuona wewe ni mpagani kasoro rangi tu. Lazima kuwepo tofauti. Andika hii point, kila ufalme una taratibu zake na namna ya kuishi. Kila ufalme una taratibu zake na namna ya kuishi. Kama nilivyokuambia, kuna mambo watu wengine watafanya lakini sisi hatutafanya. Kuna mavazi watavaa lakini sisi hatutavaa. Kuna misemo wataisema lakini sisi hatutaisema. Kwa nini? Tumehamishwa kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaokaa na sisi, na nikupe hii jambo hili. Usiende kwa watu, unafika kwa watu unaanza kujisema, mimi nimeokoka. Nimeokoka. Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ukienda sehemu tulia, watu ndio waseme umeokoka. Unaona anachokisema? Yaani ukifika sehemu watu ndio waseme wewe umefanya nini? Wataanza kuita majina. Huyu, lakini wewe ni mchungaji. Lakini wewe ni, yaani wataona. Halo? Tumehamishwa. Sasa nataka nihoji tu ndani ya moyo wako. Una chuki na nani? Na nikwambie tu neno hili. Unapomweka mtu moyoni ni sawa na kunywa sumu ukitarajia mtu mwingine hapo. Acha kumweka mtu moyoni. Wanandoa mliokosana mlioko hapa, achaneni kukaa na vifungo ndani ya mioyo. Yesu anakuja. Lazima tujue tumehamishwa. Maisha yetu lazima yamlingane Mungu. Lazima tusameheane. Kubali kusamehe, kubali kuachilia, acha kuweka fundo. Sio tusamehe. Na ile sala Baba yetu inasema utusamehe kama kweli jirani yule vipi, rafiki yule vipi, tumehamishwa. Kwa kuna vitu watu wengine watafanya, sisi hatutafanya. Sasa kila ufalme una taratibu zake. Ukiingia kwa Yesu, ingia mzima mzima kwa kumaanisha. Hello? Okay. Andika pointi ya mwisho afu tuombe Mungu. Tunaishi kwenye dunia iliyoanguka, tunakutana na changamoto mbalimbali. Tunaishi kwenye dunia iliyoanguka, tunakutana na changamoto mbalimbali. Pamoja na haya yote, lazima namna yetu ya kushughulikia au kutatua changamoto iwe ya kimungu. Pamoja na haya yote, lazima namna ya kushughulikia au kutatua changamoto zetu lazima iwe ya kimungu. Huo ndio msingi. Sasa tutaishia hapa leo, tumeenda. Kuna pointi nyingine nasema chanzo cha haya yote, inawezekana hofu ya Mungu. Hili Mungu akitupa neema tutajifunza siku nyingine. Lakini niishie kwa kusema hivi, tumehamishwa kutoka katika ulimwengu wa nguvu za giza, tumeingia katika ufalme mwingine. Na maisha tunayoyaishi sio tena ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapokaa, kama nilivyosema, shetani anazidi kutufuatilia. Sasa shetani anapokuja, kuna kitu kimo ndani yetu. Kuna ile asili ya kimungu. Sababu mwanadamu ana asili mbili. Kuna ile sinful nature ambayo ni asili ya dhambi. Inamsukuma, inamuhimiza. Ndio maana mara fulani Paulo anasema kwa sababu kutaka kutenda lile nalotaka sipendi, lakini ninatenda lile nisilotaka. Lakini si mimi bali ni kile kitu kilicho wapi? Ndani. Kuna ile asili ya dhambi. Tunapookoka tunauishwa sasa, tunapata asili ya kimungu ndani mwetu. Kwa ile neema ya kimungu inaanza kusema na sisi ndani, na huwa inaongea na sisi. Tunapojisahau, tunaacha kujilinda, utu wa kale unavamia. Ndio hapo unakuta ni mtu ameokoka anavalisha watoto wake hirizi. Ni mtu ameokoka kwenye biashara zake anaweka madawa. Ni mtu ameokoka anaenda kwa waganga wa kienyeji, ni mshirikina na yupo kanisani. Ni nini kimetokea? Amejisahau kama alihamishwa, ameruhusu tena ile hali ya utu wa kale imerudi tena ndani. Na hii hali ikirudi sasa, hatuwezi tukaona uwepo wa Bwana, hatuwezi tukamwona Mungu. Tutabaki kwa watu wa kawaida. Tubaki kwa watu wa kawaida, tutaonewa na wachawi, tutaonewa na majini, na vitu vile vyote vya kidunia vitakuja. Vikisha kuja, mtu atabaki anatembea, lakini anatembea ila yuko chini ya ufalme fulani, yeye bila kujua.
Swali langu, je, umehama? Umehama kutoka huko? Nataka tujiulize swali. Waliohamishwa hawana chuki ndani yao. Sijui kwa nini Roho wa Mungu ananisisitiza hiki kitu. Waliohama hawana chuki. Na ninasikia niseme kitu. Kuna watu wana chuki ndani ya mioyo yao. Hawako kanisani. Kuna mtu alikukosea, haujaachilia kwake, hujamsamehe. Siku moja Mungu alinifundisha namna ya kusamehe na kuachilia. Kuna mtu kusema amesamehe lakini hajaachilia. Kusamehe na kuachilia ni vitu viwili tofauti. Kusamehe ni kukubali ule mchakato uliokuwepo usiendelee tena uishi. Lakini kuachilia ni kuondoa ndani ya moyo wako. Unaweza ukasema nimesamehe, lakini hujaachilia. Nilipata jaribu moja na nikawa nasikia uchungu sana. Na nikirudi kuongea juu ya lile jaribu, nikiwa naongea na watu ninalia machozi, nasikia machozi yanatoka. Nilikuwa nasikia uchungu sana. Basi baadaye siku moja nimelala usiku, Mungu akanionyesha picha ya mtu mmoja. Yule mtu alikuwa na vitu, na vile vitu vilikuwa viko nyumba yake, akawa amevitunza. Kuvitunza, alafu Mungu akamwambia vitoe hivyo vitu kavitupe. Yule mtu akatoa vile vitu tena akavitupa. Lakini kila alipokuwa akikaa alikuwa akikumbuka vile vitu. Moyo wake pamoja na kwamba alikuwa amevitupa ulikuwa uko bado kwenye vile vitu. Sasa nimekaa nikashtuka, Mungu, hiki ni nini? Mungu akaniambia hujaachilia. Mbona nimeshasamehe na niliomba rehema. Niambia kama ungelikuwa umeachilia usingesikia uchungu ndani yako. Mtu akikukosea ukakorofisha katika hali ya kawaida, ukakaa ukasuluhisha. Ukiwa unaongea juu ya yale mambo yaliyotokea, ukiwa unasikia uchungu ndani mwako, bado haujaachilia juu yake. Kuachilia, unasema ni kweli ilitokea sintofahamu, tulikosana, lakini tulikaa chini, yaliisha, na hausikii tena uchungu ndani ya moyo. Huko ndiko kuachilia. Tumehamishwa kutoka kule. Nataka uinamishe kichwa chako chini. Somo letu linasema tumehamishwa na tumetoka katika namna ya kuishi katika ufalme wa kidunia. Wakati mwingine tunaweza kulala usingizi wa kiroho, adui akaleta vitu, tukaanza kuwaza, tukatafakari na kufikiria vitu vingine, na hatimaye wakati mwingine tukajikuta tumetoka nje ya neno la Mungu, na tukajikuta udunia umeweka nafasi ndani, unasikia chuki. Mimi nasikia kuhimiza hivi leo, sijui kwa nini. Mimi sijui, Roho Mungu ananiambia tu, wewe ambaye una chuki juu ya mtu umemfunga, inaweza kuwa ni mume wako ajui, inaweza kuwa ni mke wako ajui, inaweza kuwa ni rafiki yako, ni mpendwa. Ukweli ninapoongea hivi, ndani ya moyo wako unasema hata iweje mimi huyu mtu aliniumiza sana, kumsamehe ni ngumu. Hata kama ni mtu mliachana kwenye kazi, unasikia uchungu ndani ya moyo wako ninapoongea, hakika yule ndugu aliniumiza sana, labda alipelekea umepata changamoto fulani. Ni wakati wa kusamehe na kuachilia, maana tumehamishwa. Na ninashuhudiwa rohoni kabisa kwamba kuna watu wako hapa ndani ya mioyo yao ninavyoongea hivi, wana maumivu walioumizwa. Naomba ufuatishe maneno ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, umenikumbusha siku ya leo kwa kutumia neno lako ya kwamba nimehamishwa kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza. E Yesu, nisaidie, nisaidie ndani ya moyo wangu, niondoe uchungu na chuki iliyoko ndani mwangu. E Yesu, niliumizwa na yale maumivu, niondolee wewe, nisaidie Bwana kuondoa haya maumivu katika jina.
Funika macho yako, tulia tu. Mungu mfalme wa amani, wewe umetuhamisha, umesema katika neno lako, umetutoa katika ufalme wa nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Baba, tunapotazama maisha yetu tunaona hakika kuna mahala Bwana tulirudisha utu wa kale ndani mwetu. Tulipoudhiwa Bwana, tulipotendewa vibaya, tulijibu vibaya, tulifanya kwa jeuri, tulifanya isiyofaa na isiyopasa. Lakini leo kwa neno hili, e Bwana, tunarudi tena miguuni pako. Tunaomba neema yako ikatushike mkono, ikatusaidie. Weka roho ya kusamehe ndani mwetu. Ondoa uchungu uliojengeka kwa miaka mingi. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, maana sisi tumehamishwa. Tupe neema ya kusimama katika kweli yako. Hebu fungua kinywa chako wewe mwenyewe, mshukuru Mungu unavyosikia ndani ya moyo wako sasa. Nisikuongoze kwa jambo lolote. Hebu mwambie Mungu kutokana na ujumbe huu unavyosikia ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu kile unachosikia ndani ya moyo wako. Kila mtu ongea na Mungu wako. Mwambie tu Mungu kile unasikia ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, kama unahitaji msaada Bwana, mwambie Mungu nisaidie. Eneo ambalo unaona kunahitaji shida, msaada wa Mungu, mwambie Bwana nisaidie katika hili eneo. Ni kweli Mungu nimehamishwa. Bwana, kuna hali hii. Mwambie Mungu kwa sababu tuko wazi mbele za Mungu. Mungu anaona kila kitu, Mungu anaona. Mwambie tu Mungu, usikae kimya kwa sababu umekuja kusali. Mwambie tu Bwana, mwambie Mungu nisaidie, nishike mkono. Bwana, nipe neema ya kujilinda, nipe neema ya kujilinda napokuwa kwenye kazi, nipe neema ya kujilinda napokuwa kwenye kazi, kwa majirani zangu, nipe neema ya kujilinda. E Mungu nisaidie, mkono wako uniongoze, mkono wako unitetee. E Bwana nisaidie, nisiende kushoto wala kulia, nikasimame kwenye neno lako. E Bwana, ondoa yale yote yasiyofaa ndani mwangu. Mtunga Zaburi anasema, e Bwana, peleleza ndani yangu uone kama kuna njia inaleta majuto ndani mwangu, unifikishe kwenye toba. Na mwambie Bwana kile ambacho anaona hakifai, Mungu akusaidie. Mwambie Bwana nisaidie, angalia ndani ya moyo wangu, mahala pale ambapo Mungu nimeruhusu utu wa kale umerudi, hasira zimekuja. Labda zamani ulikuwa ni mtu hasira, na sasa hivi unashangaa hasira zinarudi ndani mwako. Ulikuwa ni mlevi, unashangaa ile hali ya kuanza kutamani pombe inarudi. Oh, mwambie Bwana nisaidie. Mungu siwezi, neema yako iniwezeshe. Mwambie Mungu, mwambie Bwana wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako Mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ni mfalme. Tupe neema ya kusimama katika wewe, katika jina la Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliyenilipia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto kombolewa, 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 kombolewa. Kombolewa, wanafuraha pita lugha kutamka ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto sema Najua, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atarudi ili sema kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Chapia Yesu makofi ya nguvu. Shikia jirani yako mkono, mwambie mpendwa, damu ya Yesu, nilishatoka huko duniani, mfumo wangu wa maisha ni mwingine. Sasa mwambie bila usiwe unanikwaza bila sababu. Haleluya. Amen. Amen. Wako wapi mabinti wa Yerusalemu? Wampigie Bwana makofi. Wako wapi wamama wa Kiebrania na wababa wa Kiebrania waliohamishwa, waliohamishwa kwenye machungu, waliohamishwa kwenye masengenyo? Haleluya. Amen. Kwa damu ya Yesu tutashinda. Sema amen. Mungu akubariki sana.
Mama utukufu afike hapa mbele atuahirishie ibada yetu kwa maombi. Mchungaji wetu John nilisahau kusema hayuko pamoja nasi, yuko Kangae Majengo Mapya, anahudumu huko.
Tuombe. Mungu wetu mwema na mwaminifu, nashangazwa na upendo wako, nashangazwa na ukarimu wako, nashangazwa na matendo yako makuu Mungu. Tunasema asante kwa yote ambayo unaendelea kutenda katikati ya maisha yetu Mungu wetu. Toka tumeingia katika ibada hii Bwana, tumesikia kufadhiliwa Bwana, tumesikia kuinuliwa upya, tumesikia kutiwa nguvu upya, tumesikia kuvikwa ujasiri na nguvu yako Mungu wa mbingu na nchi. Na tena umesema na maisha yetu Mungu wa mbingu na nchi kuhusu kuhamishwa. Tumesikia kuhamishwa mfalme wa wafalme, kutoka tabia za kale, kutoka tabia za uovu na kuingia katika nuru ya pendo lako mfalme. Tunasema asante kwa uzuri wote ambao unauonyesha juu ya maisha yetu Mungu wetu. Tunasema asante, ubarikiwe na uinuliwe Bwana wa mabwana. Na sasa ni mwisho wa ibada yetu Mungu uliyejaa neema. Tunajikabidhi tena mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi, maana katika mikono yako uko usalama wa kutosha Mungu wetu wa mbingu na nchi. Tulinde tunapotoka mahali hapa, tuongoze na kutusaidia. Bariki watoto wetu, bariki Bwana familia zote kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, tunaingia katika kikao cha wanawake, uwe pamoja na sisi pia Bwana, tusaidie kikao kiende vizuri, kikao tusikilizane, kikao tupange mambo yetu vizuri kupitia jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru na kukutukuza nikisema asante, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Mungu atubariki, twende na amani ya Bwana. Watumishi wa Mungu mbarikiwe sana. Amen.
Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod.